CCM oye! Kata ya Goba moto moto! Mwenyekiti wa UWT wilaya moto moto! Goba oye! Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, dada Samina Patrick Mashauri, ndugu mwenyekiti wa UWT kata hii ya Goba, ndugu kamati ya utekelezaji wilaya ya Ubungo, ndugu kamati ya utekelezaji kata hii ya Goba, ndugu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Goba, ndugu mheshimiwa diwani sana pekee wa kike Mheshimiwa Esther Ndoha, ndugu viongozi wote wa chama, wa kata, wa matawi, wa shina, ndugu viongozi wa serikali mliopo humu ndani, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi majina yangu naitwa Yasinta Edward Mkandawire. Nimesimama leo hapa mara ya pili kata hii ya Goba. Odi Goba. Karibu. Lakini nimesimama kwa kudra za Mwenyezi Mungu kama kaimu wa UWT wa wilaya ya Ubungo. Nikiwa kama mtendaji nina mambo mengi kadha wa kadha ya kuongea, lakini muda wetu umetutupa mkono sana. Kwa heshima na taadhima, mimi ninaomba nimkaribishe mbeba maono ili aendelee kuliongoza jaramba hili, manake muda wetu hapo unatuambia ni saa 12, nafikiri tayari imeshafika. Ehe, mimi watendaji wenzangu nina namna ya kuwasiliana nao, tutawasiliana, tutaelekezana. Katibu wangu bingwa pale yupo, tutawasiliana ili mambo yaende. CCM oye! Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe.
Piga makofi kwa Mama Samia, nitampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia, mpenda haki Samia, nampenda Samia, Tanzania nchi
Oye! CCM oye! Ng'ara Goba ng'ara! Ng'ara Goba ng'ara! Ng'ara Esther Ndoa ng'ara! CCM oye! UWT moto! UWT moto moto! Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya na uzima kukutana siku hii ya leo. Napenda tambua uwepo wa mwenyekiti wa UWT kata hii ya Goba, dadangu Asma, katibu mwenezi wa kata hii Mheshimiwa diwani dadangu Esther Ndoa, kamati yangu ya utekelezaji dada Pili, mwenyekiti wangu mama niliyepokea nafasi hii na ninaitendea haki, tuendelee kuombeana inshallah. Afisa wetu tulioambatana naye kutoka halmashauri, mjumbe kamati ya utekelezaji wazazi wilaya hii, ndugu zangu wenye viti, makatibu, wenezi wa kata, wajumbe wa nyumba kumi, wenye viti wa mashina. Napenda tambua wanawake wote wajumbe wa baraza la UWT wilaya kata hii ya Goba. CCM oye! Nilisimama hapa kwa majina naitwa Samina Patrick Mashauri, mwenyekiti wa UWT wilaya hii ya Ubungo. Tumekuja kwa lengo moja la kushukuru, lakini wanasiasa ukiwa haukosi maneno. Mlinichagua tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka jana kwa kura nyingi. Basi na mimi naungana na wenzangu kwa niaba ya mkutano mkuu wa UWT wilaya ya Ubungo nasema asanteni sana wanagoba. Amnipigi makofi jamani. Nilipata ushindi kwa kura 217 katika mia, yani niliacha kama kura 89 hivi. Lakini kutokana na muda ningependa kwanza nimpe maiki hii Mheshimiwa Esther Ndoa ambaye mtekelezaji wa ilani kwa kata hii, lakini pia ndo mwanamke pekee diwani katika kata zote 14. Aongee kidogo kwa muda mchache, nitamkabidhi maiki hii pia afisa maendeleo ya jamii, alafu na mimi nitanyanyuka kuendelea. Karibu Esther Ndoa.
CCM oye! Sijasikia sauti za wanagoba. CCM oye! Goba moto! Ng'ara Goba ng'ara! UWT, jeshi la mama, kazi endelee, ushindi lazima. Sijasikia UWT, jeshi la mama, kazi endelee, ushindi lazima. Goba moto!
Moto moto.
Ndugu mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, mwenye dhamana ya wanawake wote wilaya hii ya Ubungo, nikitambua uwepo wa kaimu katibu wetu wilaya pamoja na kamati nzima ya utekelezaji ulioambatana nayo, nathamini sana uwepo wenu mahali hapa, lakini nitambue uwepo wa viongozi wetu wa kata, tukianza na mama la mama, mwenyekiti wetu Asma pamoja na katibu wetu bingwa kamati ya utekelezaji, lakini viongozi wote kutoka matawini na wanawake wote mliofika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kumuona, kumsikia, kumpokea mama la mama mwenye dhamana ya wanawake wilaya ya Ubungo. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, uhai, pumzi na kila mema aliyotujalia mpaka tumeweza kufikia siku ya leo ambapo umeweza kuja na timu yako kwa ajili ya kushukuru. Lakini nikupongeze na kushukuru wewe mwenyewe pamoja na timu yako kwa kuja leo katika kata yetu ya Goba. Niliyesimama hapa kama ninavyofahamika ndiye diwani wa kata ya Goba, lakini diwani mwanamke pekee wilaya ya Ubungo wa kuchaguliwa. Kina mama oye! Kina mama oye! Sasa na kwa sababu muda wetu sio rafiki na umenipa nafasi ya kuzungumza, mimi nitatoa salamu za serikali kwa haraka haraka ili uweze kupata picha na taswira nzima ya kata ya Goba katika utendaji wake. Na isitoshe natoa salamu hizi kwa sababu tu ninayeongoza kata hii ni mwanamke. Unahitaji kujua ni picha gani tunayokwenda nayo tukiwa na ajenda ya kumchagua mwanamke kusimamia majukumu ya serikali 2024 2025. Ninataka kutoa taarifa kwa ufupi ili kuwaonyesha kina mama kwamba kina mama tunaweza kusimamia majukumu, tunaweza kusimamia kila ambacho wananchi wanatutuma kwenda kukifanya, na hatimaye 2024 tutakuwa kifua mbele tukiwaeleza yale ambayo yamefanywa na serikali, lakini chini ya usimamizi wa uongozi wa mwanamke. Ndugu mwenyekiti, yapo ambayo kina mama na dada zangu hapa, lakini mama yangu bingwa kabisa, Mama Ndoha, alipita akianadi kwa wananchi. Mama yangu Sofia Fitina, huyu ni Mama Ndoha na anafahamika hivyo, na ninathamini sana kazi kubwa uliyoifanya kuhakikisha Esther Mimi Ndoha ninakamata nafasi hii kuwatumikia wanagoba. Asante sana mama. Katika hayo ambayo gurudumu hili liliendeshwa na mama, yapo ambayo tulianadi, lakini nataka kukwambia mheshimiwa mwenyekiti au ndugu mwenyekiti, tunayo mambo ya kimikakati, lakini miradi ambayo tulipita tukinadi kwenye sekta mbalimbali. Miradi hiyo ni pamoja na masuala ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya miundombinu. Katika sekta ya elimu, mwenyekiti, kwa haraka haraka nikwambie tu, kupitia uongozi ulioteuliwa 2020 wa kuanzia mheshimiwa diwani, mbunge pamoja na rais wetu, tumeweza kujenga shule mpya mbili. Shule mpya mbili za msingi kwenye kata yetu ya Goba ambazo hazikuwepo kabisa. Shule ya msingi Matosa na shule ya msingi Kinzudi. Hizo ni shule mpya. Lakini tunayo shule mpya ya high school sekondari, Goba Sekondari High School, ambayo bado haijaanza. Lakini shule hii tangu tulipoteuliwa tumeweza kujenga madarasa ya form 5 na 6 matatu, mabweni mawili la kike na la wanaume, lakini tunalo jiko limekwisha kamilika, Tunaendelea na ujenzi wa bwalo, lakini pia tunaendelea na ujenzi wa jengo la utawala. Yote haya yamekuja katika utawala huu ambao tulichaguliwa 2020. Ndugu mwenyekiti, tunayo zaidi ya madarasa 52 ambayo tumeyaongeza kwenye shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo ujenzi umekwisha kamilika na baadhi ya madarasa yameendelea kutumika. Lakini tunayo fedha ambayo tumeweza kupambana kupitia uongozi, lakini pia kupitia mbunge wetu bingwa kabisa Issa Jumanne Mtemvu, kupitia bungeni tumeweza kushushiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 400. Lakini kupitia vikao vya halmashauri ambavyo ni waheshimiwa madiwani ndio wanapanga sasa matumizi ya fedha, tumeweza kubahatika kupangiwa milioni 400 iweze kushuka katika mtaa wa Tegeta A. Mtaa huo unakwenda kujengewa shule mpya ya msingi, gharama shilingi milioni 400 kwa maana ya madarasa na majengo yote yanayohitajika ili shule iweze kukamilika. Na ninapokuambia hivi, fedha hizo zipo. Tulichokuwa tunakifanya ni mchakato wa kupata eneo, ambapo sasa tunaendelea na ukamilishwaji kwamba tuweze kumega eneo katika shule ya sekondari Goba Mpakani na hatimaye shule ya msingi ikajengwe mahali pale. Wanawake moto!
Moto moto.
Wanawake moto moto!
Moto moto.
Ndugu mwenyekiti, katika sekta ya afya tulipoingia madarakani tulikuta tunayo zahanati ya Goba, zahanati ndogo kabisa, lakini tumeweza kufanikiwa kujenga jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo wamama wa Goba sasa hivi wanajifungulia pale kwenye zahanati yetu ya Goba. Na kama haitoshi, ndugu mwenyekiti, tumeweza kuanzisha ujenzi wa zahanati mpya ya mtaa wa Kinzudi. Zahanati ile nikwambie imekwisha kamilika, lakini tunachotaka kukamilisha sasa hivi ni ujenzi wa choo, na tayari fedha tumekwisha shushiwa, ambapo tupo katika mchakato wa manunuzi na hivi karibuni tutakamilisha choo ili zahanati ile iweze kuanza kazi. Lakini wewe mwenyekiti unatambua, pamoja na yote hayo mazuri katika sekta ya afya, tuliweza kushushiwa fedha za tozo kutoka serikali kuu. Fedha hizo tukazielekeza kujenga kituo kikubwa cha afya, ambapo wamama hawa na mabinti zetu watakwenda kujifungulia pale. Kituo kikubwa cha afya kwa maana ya mbadala wa Mwananyamala, mbadala wa Palestina. Tunaendelea na ujenzi kwa sababu tumeshushiwa fedha zingine ambazo tunaendelea kuongeza majengo, lakini kwa sasa hivi tunalo jengo la wagonjwa wa nje, tunalo jengo la mama na mtoto, tunalo jengo la kufulia nguo kina mama na mtoto pale ambapo wanakuwa wamekwenda kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi wa majengo mengine, lakini huduma ndogo ndogo ikiwemo upimaji wa malaria na magonjwa madogo madogo, basi madaktari wamekwisha ripoti wako pale. Nitoe rai kwa kina mama waweze kufika na kutembelea kituo chetu cha afya kilichopo kwenye shamba, zamani liliitwa shamba la Kwamosha, lakini sasa hivi tunaliita ni shamba wa wananchi. Nikiachilia mbali sekta ya afya kwa haraka, ndugu mwenyekiti, tulipita tukinadi habari za miundombinu kwamba tutaboresha barabara, tutaboresha vivuko, tutaboresha barabara ambazo ni mbovu. Nikwambie tu ndugu mwenyekiti, tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu madaraja yaliyoweza kujengwa, tuna daraja la Tegeta A, tuna daraja mtaa Muungano, lakini tunavyo vivuko ambapo tunacho kivuko cha Kibululu na kivuko kingine tumekijenga mtaa wa Majengo. Ndugu mwenyekiti, tunaendelea na matengenezo ya madaraja ambapo sasa tunayo bajeti ambayo imepitishwa na TARURA, tunakwenda sasa kujenga daraja la Kinzudi Manyema. Kwa hiyo mambo yanaendelea, kina mama naomba mtembee kifua mbele kwamba kazi inafanyika. Ndugu mwenyekiti, tunaendelea na ujenzi wa barabara. Tunazo barabara ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami tangu tulipoingia madarakani 2021 tumeweza kushushiwa fedha na tumejenga barabara ya lami kutoka njia 4 kuelekea Matosa yenye urefu wa kilomita 1, na hiyo ni phase 1.
Si ndio mwenyekiti akimaliza huyu ndio unamkaribisha huyo.
Baada ya hapo itaendelea na phase nyingine, lakini tumeshushiwa fedha zingine. Hii ni Goba tu ndugu zangu naizungumzia. Tumeshushiwa fedha ambazo zinakwenda kujenga barabara ya lami kwenye njia panda ya Kinzudi kuelekea Kinzudi ili ikaweze kuunganika na ile ya Afrikana. Kwa hiyo phase 1 tunajenga kilomita 1 yenye thamani ya bilioni 1, na hatua iliyopo sasa hivi tayari mkataba umekamilika, na nadhani ndani ya kipindi hiki kifupi, kulikuwa na changamoto, ingekuwa tayari imekwishaanza kujengwa, lakini kulikuwa na changamoto ya wakandarasi na sasa wiki hii ndio wamekamilisha mikataba.
Kwa hiyo utaona kwamba barabara zinaendelea kujengwa, lakini zipo ambazo ni mbovu na tunatambua changamoto huko ndani. Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunaleta magreda yaweze walau kukwangua. Lakini ninayo fedha ambayo ilishushwa kwa diwani kwa ajili ya kutengeneza barabara zake za kimkakati. Fedha hii niliacha mpaka mvua zikatike ili nisiweze kuharibu barabara za wananchi. Kwa hiyo ninakwenda kuitumia fedha hii kwenye mitaa yetu kuhakikisha ninachokiangalia zaidi ni kipaumbele ni njia gani tuitumie zile barabara za ndani ambazo hazihudumiwi na halmashauri, hazihudumiwi na TARURA, tuweze kuziwekea walau vifusi. Nitoe rai kwa kina mama, kwa sababu fedha hii ni ndogo. Nitaomba pale nitakaposhuka kwenye mitaa yenu tuonyeshane sehemu ambayo ni mbovu zaidi, tuweke vifusi, tutumie nguvu za wananchi kusambaza vifusi. Tutashirikiana, tutavaa gwanda, tutavaa buti, mimi na buti la jeje na wewe andaa la kwako. Tunapokuja huko ni kazi kazi mpaka kieleweke. CCM oye! Kina mama moto! Ndugu mwenyekiti, nimalizie na swala la maji. Kilio kikubwa Goba ilikuwa ni maji, maji, maji. Lakini tunamshukuru sana rais wetu, rais mama yetu ambaye aliamua kumtua ndoo mama kichwani. Tulikuwa tunalia tenki, tenki alikamiliki. Lakini nikwambie ndugu mwenyekiti, wewe ni shahidi, waziri mkuu alikuja kuzindua pale, mabomba yanaendelea kusambazwa, watu wa Tegeta hii wanafurahia maji. Ninatambua changamoto iliyopo. Ipo changamoto katika uingizaji wa maji, lakini changamoto ni kwa pande zote mbili. Tukizungumzia rushwa, unakuta mwananchi mwenyewe anamuomba mtu wa DAWASA ili awaruke watu wengine afikiwe yeye, analazimisha kutoa fedha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaizalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo tuendelee kupinga utoaji wa rushwa ili kila mmoja aweze kufikiwa kwa wakati unaostahili. Lakini niwahakikishie tenki lile ni mwarobaini, mwarobaini wa wanagoba wote na viunga vyake. Kwa hiyo tuwe na subira kwa wale ambao bado hatujafikiwa. Lakini ukiona bomba limepita hujaingiziwa maji na umefuatilia hujaelewelewa, wasiliana na mimi ili tuweze kusaidiana ni namna gani. Wapo ambao wananipigia simu moja kwa moja na ninawasaidia, nikiwasiliana na watu wa DAWASA wanakwenda kuwasaidia, lakini wakati mwingine napata ufafanuzi. Kwa hiyo tuendelee kutumiana ili tuweze kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia watu wote. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa nimehitimisha yale ya msingi yote, swala la mikopo nadhani yupo mtu wa maendeleo ya jamii ataweza kulizungumzia, lakini tumefanikiwa kwa kiasi kutoa mikopo kwa wamama tena kupitia UWT. Asilimia kubwa ya vikundi ambavyo tumefanikiwa kuvitoa katika kata yetu ya Goba ni vikundi vya UWT, na niliwatumia zaidi mwenyekiti pamoja na katibu wake kuhakikisha fomu zinazochukuliwa ni wale watu wetu ambao hawakulala usiku na mchana, wanahakikisha kwamba tunapata kula. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niliyazungumza yote hayo kwa sababu ya ajenda kubwa ya mwakani 2024 tunapoelekea pia 2025, kwamba wanawake wasijisikie hofu au wanyonge kuona kwamba huenda hawawezi. Tunaweza kufanya kazi na tusikubali kukatishwa tamaa. Mwenyekiti UWT ng'ara.
Ng'ara.
Asanteni sana.
Chuma mmekiona iko?
Tumekiona.
Esther Ndoa oye!
Oye!
Mimi leo sina kazi nyingi hapa wala sina kazi kubwa. Esther Ndoa kamaliza karibu kila kitu. Na uzuri nilialikwa hapa kwenye baraza maalum, tuliongea mengi. Sasa kwa muda huu mchache kabisa, tunaye afisa maendeleo wa halmashauri yetu idara ya mikopo, atanyanyuka ajitambulishe, atuambie kwa ufupi kata hii kuanzia 2017 wilaya tulipopata mpya mpaka Aprili 10, 2023 vikundi vingapi vimepata kwa ufupi, na lile swali ambalo lipo kwenye taarifa yao kuhusu baadhi ya vikundi kwa nini vinakosa mikopo, wanapata wachache, lakini pia imekuwa kuna changamoto kwenye kujaza fomu kwa ajili ya kupata mkopo. Kuna harufu ya rushwa. Tunaomba ulisemee hili kwa ufupi, niendelee na mimi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Albina Mtumbuka, natokea Idara ya Maendeleo ya Jamii, dawati la mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka mwaka 2017 mpaka sasa
April 13, 2023, Manispaa ya Ubungo katika kata ya Goba imeweza kutoa mikopo jumla ya milioni 370, na kwa upande wa wanawake ni vikundi 40 vilivyopatiwa hiyo mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 216,348,025. Na katika kipindi hicho hicho toka tumeanza halmashauri na mikopo yote tuliyotoa, jumla ya marejesho yaliyokusanywa hadi sasa ni milioni 67,668,171. Mpaka sasa vikundi vilivyopewa mikopo vinadaiwa jumla ya shilingi milioni 153,579,853. Mwenyekiti, kwa idhini yako niingie kwenye michanganuo ya vikundi au hii taarifa inajitosheleza?
Hapana, taarifa inajitosheleza. Tuambie tu baadhi kwa nini wanakosa mikopo.
Kwa idhini ya mwenyekiti, naomba nirudi kwenye zile changamoto ambazo zimeainishwa na wanachama UWT. La kwanza akasema kutopata kwa mikopo. Ni kweli mikopo hii inatolewa kupitia makusanyo ya ndani. Kwa hiyo kama makusanyo ya ndani ni mazuri, fedha zitaongezeka na mikopo itatolewa kwa wingi. Lakini pia kama makusanyo ni machache, kwa hiyo na mgao wetu utaenda hivyo hivyo, ili mradi tutagusa yale makundi ambayo yanaweza yakafikia vile vigezo vya awali vilivyoainishwa. Katika changamoto hii inaweza ikasababisha pia kutopata mikopo kwa wakati, ni swala zima la urejeshaji. Hebu akina mama msaidie, toka mwaka 2017 mpaka leo ni miaka mingapi?
2017 mpaka leo miaka 6 7.
Miaka 7. Mikopo hii toka tumetoa kata ya Goba imerejeshwa milioni 67 tu. Tutaweza kugawa kwa wengine? Ni haki kweli? Sasa nitoe rai kwamba ili tuweze kufikiwa sisi wenyewe wakina mama tukawe wajumbe, kwa sababu vikundi vilivyopata mikopo tunavijua, na hata kama hamvijui, mimi niweke ahadi mwenyekiti, tutavileta kwa majina, tutamkabidhi mwenyekiti wa UWT hapa ili mjue vinatokea wapi na mitaa ipi.
Nataka mtajiwe saizi vikundi vilivyochukua mkopo ambavyo havijalipa. Avitaje?
Hiyo tutakuja siku yake. Tutakuja siku yake.
Afisa atanikabidhi hivyo vikundi, mimi nitamwambia mwenyekiti wa UWT wa kata hii aandae mkutano kama huu, tuje tuitaje, tujuane na tuifuatilie, walipe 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 na walipe. Nadhani tumeelewana.
Mheshimiwa mwenyekiti, labda niwakumbushe kitu kimoja.
Tunaomba utulivu kidogo ili tumalize tuwahi nyumbani. Tunaomba tunyamaze kidogo tuwe wasikivu.
Kopo hii.
Endelea afisa.
Niwakumbushe kitu kimoja.
Sijui hata mwarobaini wake.
Utaratibu wa kupata hii mikopo.
Nitajie afisa, nitajie vikundi viwili tu mama watulie, tunajuana hapa. Mulikia.
Wa mwaka huu.
Tena waliokopa mwaka 2017 ambao mpaka leo hawajalipa. Wanasababisha wenzao wanakosa kupewa mikopo hao.
17 18 vikundi vya wanawake vilivyopewa mkopo ni vinne. Cha kwanza kilikuwa kinaitwa Amani Group, kiko Matosa, kilipewa 5,500,000, lakini mpaka sasa kimerejesha 2,600,000.
Matosa Amani Group hiyo. Aibu. Viwili tu nimemaliza. Hawezi kumaliza miaka 7.
Haya, kikundi kingine kinaitwa Kimwamu, kiko Muungano, kilipewa 10,800,000, mpaka sasa kimerejesha 2,500,000.
Inatosha afisa.
Kinzudi ipo, Kinzudi hapo. Ipo. Kama kuna Kinzudi tusomee.
Kuna Kinzudi pia, kuna kikundi kinaitwa Faraja Group, kilipewa 5,500,000, mpaka sasa kimerejesha 1,142,000.
Haya, ingekuwa wewe kuweza kila siku unatoa pesa urudishiwi, unatoa pesa urejeshewi, utakopesha tena? Walipe ili na wengine wapate kukopeshwa.
Piga Kulangwa.
Tena nipe majina yao.
Kulangwa, piga Kulangwa. Kulangwa.
Na Kulangwa, kikundi kinaitwa Wawaku, walikopeshwa 3,500,000, lakini mpaka sasa wamelipa 1,400,000. Sasa hii ndio hali halisi. Tunapojua kulalamika, tujue na kutekeleza wajibu wetu. Sisi wote hapa ni viongozi, tunapaswa kujua hivi vikundi, kwa sababu kwa uzoefu wangu, tunapoanza michakato hii, wakina mama huwa tunakuwa wengi, tunashirikishana na hata wanapopata tunashirikishana, lakini ikifikia hatua ya kuanza kurejesha, mnawaacha ni wa maendeleo ya jamii. Sasa ifikie hatua wakina mama wote tushiriki. Mimi nitakabidhi majina ya vikundi vyote vya kata hii kwa mwenyekiti wa UWT.
Tutalifanyia kazi. Kuna lile swala la wanapoenda kujisajili kuna harufu ya rushwa, wanaomba pesa, inakuwa changamoto. Tunaomba utujibie hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Kweli hili swala sasa hivi ni changamoto kubwa, lakini ndio mifumo iliyokuwepo sasa hivi. Hatuna namna yoyote ya kujisajili nje ya mfumo, ila katikati yetu kama kuna watu wanajua kuingia kwenye kompyuta wanaweza wakasaidia watu wengine wasiweze kulipishwa hizo hela. Kwa sasa hivi usajili unafanyika kwenye stationery za watu binafsi au kwa sisi wenyewe. Kuna wafanyabiashara wa stationery tunachukua.
Msaidizi shina namba 7 Matosa Darajani. Mkopo kama mkopo wanapata watu ambao hawapo kwenye CCM na hawahangaiki vikao, hawahangaiki kwa lolote. Sisi tunahangaika kwenye lolote hatupati pesa. Ukienda kuchukua hela unaambiwa upate biashara ya pamoja, ukafungue akaunti, ufanye sisi kitu gani, makorokoro kibao. Sisi tunachukua kausha damu mpaka tunalia. Mimi hapa sasa hivi sina simu, nilikuwa na simu, nilikuwa napigiwa simu kausha damu wanataka hela yao. Nalia sana ndugu mheshimiwa.
Mikopo sio ya hisani Na wala sio mikopo ya CCM.
Na wala sio ya CCM.
Ni mikopo ya halmashauri ya 10% ya mapato ya ndani ambayo imegawanywa sehemu tatu: 4% wanawake, 4% vijana, 2% watu wenye ulemavu. Kwa hiyo haina dhamana kama kausha damu wala Pride. Dhamana ya hii mikopo ni biashara yako na kikundi chako. Sasa wengine mmekuwa na janja janja, hauna biashara, watakuamini vipi kwamba wakupe pesa ukaanzishe biashara ulete marejesho? Na ukipewa mkopo lazima upewe, uwe na akaunti ambayo atakuingizia pesa. Hawezi kukupa pesa mkononi. Kwa naomba tuelewane, lakini kitaalamu zaidi Mtaalamu hapa ndio maana nimeongozana naye, na najua mikopo ni changamoto kubwa, na hii mikopo inatuleta tunagombana, tunashindwa kuelewana, tunasababisha tunapoteza kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa afisa idara ya mikopo, tueleze kwa uwazi bila ukakasi, wanachama Chama cha Mapinduzi wanataka kujua, ili tuondoke hapa na kitu kimoja.
Mikopo ipo au haipo?
Mikopo ipo, inapataje? Na hizo taratibu alizosema mama, umwambie kama ni ndio taratibu zenyewe. Huwezi kupewa pesa kienyeji. Hizi fedha unapewa, unatakiwa ukafanyia biashara, urejeshe ili na wengine nini wapate. Sasa unapopewa hauna akaunti, huna kikundi, kwa kweli watakuamini vipi? Kwa hiyo tunapewa elimu na tutazidi kupewa elimu. Naomba tumsikize afisa.
Labda kwa kuanza kwanza, ningeanza kuongelea namna ya kuunda vikundi vyetu, kwamba mikopo hii inaruhusu kikundi cha watu watano na kuendelea, lakini katika nyinyi watu watano mfahamiane na muongee lugha hii moja.
Maji yangu yako wapi? Naomba.
Niwaulize swali, kwenye vikundi vyetu tunaongeaga lugha moja? Kabla haijatoka hela mtaongea lugha hii, ikishatoka hela msambaratiko, au naongea kitu cha tofauti na nyinyi?
Ndio hayo nimeweka chini.
Na kwa mfano niseme tu kwenye miradi ya safari hii ya mwaka 2023, Mheshimiwa Mwenyekiti, Goba tulikuwa na miradi kama 16. Kamati tukaenda tukatembelea. Kamati ya kwanza imepita ikapendekeza kama walivyopendekeza wa DC, lakini tukashusha kulingana na viwango. Hatujamaliza tukaletewa orodha ya vikundi ambavyo vinamilikiwa na wahusika tu, kwamba wako lakini ile miradi ni ya mtu mmoja.
Na banja. Hali ya hewa.
Kwa mfano, unakuta mtu anafanya kazi ya ufundi cherehani, lakini ule mradi anaandikia kujenga chuo. Huko ndani huko hakuko sawa. Wanapokuja zile timu za uhakiki zaidi ya 2 3, ni lazima mtagongana lugha, kwa sababu wanakutegea tu, sio utaongea peke yako, wanataka na wanachama wengine wasikie. Lakini unakuta huku ndani lugha zinaanza kugongana, kwa kuwa ile miradi inakuwa haina asili ya kikundi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tumeipata, tunasema kwa mfano unafanya biashara ya duka, kwa mfano unafanya biashara ya ushonaji, tunahitaji leseni
Mwenyekiti ukiongea waambie kabisa UWT hatuhusiki na hiyo mikopo, sisi tunasimamia tu vikundi vyetu vipata, mama yetu apata basi, lakini sisi sio tunaotoa hela wala hatuhusiki.
ya ile biashara yako. Unakuta biashara nyingi hazina leseni. Sasa tunasema hii mikopo inatolewa na mapato ya ndani, makusanyo ya ndani. Ili makusanyo ya ndani yawe mazuri, ni kuhakikisha sisi tunaofanya biashara tunalipa kwa moyo zile leseni ili ziturudie wenyewe. Lakini vikundi vingi havina leseni, inakuwa ni shida pia.
Una biashara una leseni utapataje pesa?
Lakini kitu kingine ambacho kinaleta changamoto kwenye hii mikopo ni kwamba kuna taratibu ambazo ziliwekwa za uendeshaji wa hii mikopo, sio na sisi bali na TAMISEMI, kwamba ili mikopo iweze kupatikana, kwanza lazima kikundi kitambulike, kinatoka wapi na kina watu gani. Baada ya hapo, wale watu wafungue akaunti. Tunakumbuka mikopo 2017 18 tumepata shida, na eneo hili la Goba ndo kubwa kabisa lilopata athari. Nadhani mwenyekiti wa UWT aliyepita anajua, watu walikuwa wanafungua zile akaunti, kumbe akaunti inafunguliwa na mtu huyu mmoja. Hela zikiingizwa, wanakaa watu watatu, wanaongea, wanagawana, biashara inaishia. Mnapokuja kufuatilia, tunakuta kile kikundi kumbe kilishasambaratika na hela hazipo.
Zishaingia.
Ndio maana kila siku maboresho yanaendelea nini kuwepo. Kwa hiyo tuvumiliane tu, Endelea kuboresha mpaka tutapoongea lugha hii moja bila ubabaishaji. Lakini pia ili uweze kuingia kwenye usajili sasa hivi ni lazima uende serikali ya mtaa ukatambuliwe kule, utoke pale upite kata wakutambue, na baadaye afisa maendeleo ya jamii aipitie ile katiba yako kuona vigezo vimekizi au la. Baada ya hapo utarudi tena stationary au kwa mtu yoyote mwenye uwezo wa kutumia ile system ya online akuingizie zile dokumenti zako kwenye
Mwenyekiti, zawadi tunatoa kipindi gani? Ukimaliza kuongea
Mimi naongea kwa kifupi tu, muda umeenda, vitu vingi vishaongeleka.
online. Zikishamalizika hapo sasa, hatua inayofuata inampana afisa maendeleo ya jamii wa kata kuviidhinisha vile vikundi, vile nani, zile fomu za usajili kuja kwa mkurugenzi.
na ishu kubwa ya mikopo.
Akishazipitisha yeye kule kwa mkurugenzi azikai, mkurugenzi akishaona anapitisha, na baadaye fomu nani vyeti vya usajili zinakuwa zimeshatoka zinapatikana kwenye kata. Hilo tumeelewana eh?
Na ndio maana tulitaka, na ndio
CCM oye! Kina mama, wekeni usikivu basi, kikao kiwe kimoja.
hebu mpe chukua mic.
Vikao vingi muda unaenda, sasa watu mnakuwa hamuelewi mnachofundishwa. Naombeni usikivu, kikao kiwe kimoja. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja kumsikiliza viongozi. Naombeni usikivu, kikao kiwe hicho kimoja, wote masikio mweke huku mbele msikie, sawa?
Ngoja afafanue. Hebu waelezee kwanza
CCM oye! Kina mama oye! Ndugu zangu kina mama, nadhani labda nitoe ufafanuzi kwa ufupi, lakini ambao utaeleweka, na muda wenyewe sio rafiki, wengine wameshaanza kuchomoka, wanawahi kwenda kuangalia wazee. Si mnajua sisi ndio vilainishe. Kina mama, alichokuwa anafafanua afisa maendeleo, nadhani mmeshindwa kuelewa kwa sababu amefafanua mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza ni namna ya kujisajili, lakini jambo la pili utaratibu wa kupata mikopo, si ndio? Swala la namna ya kujisajili, zamani mlikuwa mnajisajili kwa kuunda kikundi, mnakuja pale kata kwa afisa maendeleo, kisha mnaelekezwa kwenda wilaya, mnalipa 20,000, unaitiwa cheti, si ndio? Baadaye utaratibu huo wizara iliukanseli baada ya kuona vikundi vingi havitambuliki kwenye mfumo, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu wa kizamani. Wakaleta utaratibu mpya wa kujisajili kwenye mtandao, na utaratibu ule ilikuwa ni lazima unakuwa na kikundi. Yaani utaratibu ni ule ule kwamba lazima uwe na kikundi kisichopungua watu watano. Mkisha kuwa watano, mnakuja pale kwa afisa maendeleo ya kata, lakini kikundi hiko kinatakiwa kiwe ni kikundi chenye biashara.
Mwenyekiti, mimi kamati yangu ya utekelezaji kuna baadhi ya viongozi hatuko nao sawa, yaani hawashiriki kwenye mikutano, hawashiriki kwenye michango, hawashiriki kwenye hamasa, hawashiriki hata kuja hata
Ndio utaratibu wa serikali, sio utaratibu wa afisa maendeleo wala wa ndoa. Lazima muwe na biashara, na biashara ili itambulike lazima iwe na leseni. Kwa hiyo biashara yenu hiyo ya pamoja muikatie
wangapi?
wako watatu.
leseni kwa jina la kikundi chenu.
Hesabuni tu vikao vya kikatiba vitatu, asipokuja
Kwa hiyo mtakuwa na tini namba, mtakuwa na leseni, ndio mnakuja pale.
Hiki si hata cha tano sijui, yaani hawajawahi kuja hata siku moja.
Lakini pale mtaelekezwa namna ya kujisajili mtandaoni.
mnaita kwenye kamati, kwenye kikao, mnawaambia, wanakaa
Lakini katika mahitaji ni leseni, tini namba na katiba ya
Tushapeleka mpaka
pembeni,
kikundi.
mtasari wetu kata na kule wilaya tushapeleka kitabu cha wilaya.
Wengi waliokuwa wakiniuliza, nilikuwa namuomba afisa maendeleo wa kata, alikuwa anawasaidia kuwapa sample ya katiba, wanaenda wanaitengeneza inakuwa ya kwao.
mnafanya chaguzi mwingine.
Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo vitu, afisa maendeleo ilikuwa ni jukumu lake kuwaelimisha ni namna gani mnajisajili mtandaoni. Lakini elimu hii ilitolewa pia hata kwa viongozi wetu. Katibu kata wetu wa UWT alikuwa anasaidia sana wamama wengi kuwasajili. Ukishakuwa umefanikiwa kusajili online ukaleta mahitaji hayo niliyoyataja, vinaambatanishwa mtandaoni. Afisa maendeleo ya jamii akishaona umekamilisha mahitaji yote, anayarusha, anaenda wilaya. Wilaya wana verify kupitia mkurugenzi, inarudi kwamba huyu tayari ni mwanakikundi halali. Baada ya hapo mnapigiwa simu kufuata cheti chenu kwa maana ya kutambulika sasa kama kikundi kilichotambuliwa na manispaa. Lakini hatua zote zinafanyika mtandaoni. Mwisho wa siku mnapewa ile jambo. Hapo maana yake umekisha sajiliwa online, unajulikana kata, unajulikana wilayani, unajulikana TAMISEMI, ambayo ndio wanatoa huo utaratibu. Baada ya hapo, inapofikia dirisha la mikopo limefunguliwa, Siku hizi saa nyingine hata sisi kata tunakuwa hatujui mpaka tupewe taarifa, kwa sababu dirisha linafunguliwa kupitia TAMISEMI mtandaoni. Mimi wapo hapa wamama ambao walinijulisha wao kwamba tumeingia mtandaoni tumekuta dirisha limefunguliwa. Sio kama zamani kwamba diwani nitapigiwa simu kwamba tumefungua dirisha wapigie wananchi wako. Sasa hivi hiyo haipo, ni kwamba mtandaoni mle. Kwa hiyo maafisa maendeleo wakigundua wanatujulisha, na saa nyingine hata wao wanachelewa kujua mpaka sisi tuwajulishe, kwa sababu wanaofungua ni nani? Ni TAMISEMI. Wakisha kuwa wametangaza kufungua dirisha, maana yake sasa unajaza fomu ya maombi ya mkopo mtandaoni, unarusha. Ukishakuwa umerusha, sasa zinaanza taratibu kupitia afisa maendeleo ya jamii kata, zinaenda na mwisho wa siku, ina maana mimi diwani pamoja na kamati yangu ya maendeleo kwa maana ya wenyeviti wa serikali za mtaa, tunakaa kwa ajili tu ya kuidhinisha huyu kweli tunamtambua apewe, huyu hatumtambui labda asipewe, au hela aliyoomba ni kubwa kulingana na biashara yake, tumshushie apewe kiasi fulani.
Na kuna zawadi hapa. Mwambie masuala makubwa, kama kuna masuala mengine watamuona afisa wao maendeleo, lakini ufafanuzi anaotoa diwani unatosha.
Huo ndio utaratibu. Sasa kwa malalamiko ambayo yanatolewa, huenda elimu hatujawafafanulia vizuri watu wetu huku chini, na hiyo ni kazi ya maafisa maendeleo kuzunguka huku kutupa hii elimu ili watu tuweze kujua. Lakini ningeomba ndugu mwenyekiti, kwa heshima, kwa ruhusa yako, afisa maendeleo atoe ufafanuzi sasa nini kinaendelea sasa hivi juu ya swala zima la mikopo, kwa sababu wamama hawa huenda hawajui.
Basi kwamba imesitishwa.
Waambiwe tamko la serikali ni nini na ni mpaka lini wajue. Maana yawezekana tunapigia sasa hivi kelele kitu ambacho hakipo.
Asante mwenyekiti. Labda kwa sasa kinachoendelea kuhusiana na hii mikopo imesitishwa kutokana na fedha nyingi kuwa nje na kutorejeshwa, na waziri mkuu alitangaza tarehe 13 April kwamba hizi fedha zimesitishwa mpaka mwaka wa fedha wa Julai 2023/24.
Na hizo sio changamoto.
Kwa hiyo tunasubiri taratibu za uendeshaji wa hii mikopo.
Na umemaliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatari. Nyie mliobaki kweli ni viongozi, jipigeni makofi.
Kwa kweli.
Na hiyo ndio sifa kubwa kabisa ya kuwa kiongozi. Sifa ya kwanza kabisa ya kiongozi ni uvumilivu.
Uvumilivu
Hongereni. Yaani leo ningekuwa na zawadi ningewapa. Lakini baada ya maneno hayo, mimi kwa sababu ya muda na nilishafika kwenye kata hii tukaongea mambo mengi, mimi nitapenda kuongea mambo machache tu matatu. La kwanza, kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri anayofanya kwenye kata hii. Anafanya mambo mengi kwenye wilaya yetu ya Ubungo, anashusha fedha nyingi za miradi ya maendeleo, lakini Goba mmepata bahati. Mmepata fedha nyingi, miradi mingi kama kuliko kata zote 14.
kuliko kata zingine.
Jipigeni makofi. Pia ningependa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kibamba. Anapigana kweli kweli sarakasi mule bungeni. Katika wabunge machachari 10 huwezi kumkosa Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu. Anapambana kweli kweli kwa ajili ya jimbo lake na amesaidia mambo mengi. Mmeletewa miradi mingi kama alivyokwisha eleza Mheshimiwa diwani. Jembe kweli kweli Esther Ndoa amesimamia vyema. Mmeletewa miradi mingi ya kimkakati. Upande wa elimu mmepata madarasa, mmepata shule, mmepata karibu milioni 400 zimeshushwa kwa ajili ya kujenga shule ya Tegeta A ya sekondari ya msingi.
Msingi
Kuna fedha milioni 4 Tegeta A zimetengwa kwa ajili ya kujenga shule ya msingi. Lakini pia miundombinu, masuala ya maji, tenki la Tegeta A limesaidia sana kupunguza changamoto ya maji. Lakini pia kwa sababu ya muda ningependa kuhusia swala la uchaguzi tunaoelekea 2024 2025. Wito wangu nikiwa mwenyekiti wa UWT, nawahimiza wanawake wengi tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Tuna mtaa 8 kata hii ya Goba, hakuna hata mwanamke mmoja ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
yupo mtaa wa Kulangwa.
Yuko mmoja katika 8, sio? Mtaa Ngulangwa, Kulangwa.
Kulangwa.
Sasa mitaa mingine yote wanaume, jamani, wakina mama tujiamini, tusijione wanyonge, Rais, unaona mfano mzuri wa dada yetu Esther Ndoa. Hakuna kurudi nyuma. Tunaingia vikao vya kamati ya siasa, tunaingia kikao cha halmashauri kuu. Ndicho kikao kinachorudisha majina. Jamani wa mama zangu, naomba tujitokeze kwa wingi. Nitasimama, nitawapigania, nitawatetea. Muhimu ujipime na ujitathmini uone kweli ninafaa, kweli nina sifa. Lakini pia tuepuke chokochoko, maneno, fitina. Kipindi cha uchaguzi ndio tutasikia yule mlevi sana, yule bwana wake fulani, yule anatembea na fulani.
Tena wenyewe tunasema yaani tunaharibiana wenyewe.
Kwa nini tusemane wanawake? Miaka hiyo tulikuwa tunasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Safari hiyo kauli tunaifuta. Rafiki wa mwanamke ni nani? Ni mwanamke mwenzake. Kwa hiyo tupendane. Ukimpenda mwanamke mwenzako utamuombea kwa Mungu, utamuonea huruma, utamsaidia na utasimama naye kwa kila jambo. CCM oye! Kina mama oye! Lakini ndugu zangu, napenda kuwasihi kwa jambo hili kubwa ambalo la kimaadili linaloendelea duniani kote. Tukumbuke wajibu wetu kama mama, kama walezi. Tumekuwa tuko bize na vikoba, kausha damu, kutafuta riziki, tunasahau wajibu wetu kama mama kulea. Kuna matatizo mengi yanaendelea kwenye wilaya yetu, kwenye Tanzania yetu, kwenye dunia yetu. Tukae tuwashirikishe watoto wetu, tuongee nao. Dunia imeharibika. Kuna huo wimbo anasema don't touch, asishike sehemu zake hapa hapa huku, marufuku. Watoto wetu wanadhalilika. Kesi nyingi tunapokea za udhalilishaji wa watoto, wanabakwa, wanalawitiwa. Baba ambaye tunamwamini tunaweza tukamwachia mtoto anafanya kitendo kama hicho. Mtoto wa mjomba anakuja nyumbani, unamwacha analala na mtoto wako, anaenda kufanya vibaya, mtoto anaharibika. Jamani wamama, tutakapogombana na waume zetu tukumbuke kuwachukua watoto wetu, lakini kubwa tuwaombea. Kuna kesi kubwa inaendelea halmashauri ya wilaya Ubungo, baba mzazi amempa mtoto wake wa form 2 mimba shule ya sekondari Mburahati. Arusha huko mtoto kaharibiwa miaka 7 na baba yake wa kuzaa. Sasa kama baba mzazi anamfanyia kitendo hiki mwanae, je, mtoto wa jirani? Kwa hiyo ndugu zangu nawasihi, lakini pia kwa ndugu zangu Waislamu tuwahimize watoto waende madrasa, waende misikitini, waende Sunday school, Wakristo waende kanisani. Lakini hao pia tunawaamini kuwakabidhi watoto wetu, na wenyewe pia wanatufanyia vitendo kama hivyo. Lakini kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atulindie watoto wetu, lakini kubwa kabisa na sisi kuwa makini, kuongea na watoto wetu, kuwakagua, kuwaweka karibu. Hata anapopata changamoto inakuwa rahisi kukusimulia mama, kumsimulia, kumwambia madhaifu au matatizo ambayo amekutana nayo kwa siku hiyo yote. Lakini ndugu zangu, na mengi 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 tutashuka huko chini, lakini tumesikiliza nini taarifa ya kazi. Niwapongeze sana viongozi wangu, mwenyekiti wa kata pamoja na katibu na kamati yako ya utekelezaji. Risala imeenda vizuri, mna mahusiano mazuri, lakini kwenye upande wa UWT na serikali ndio kuna changamoto. Nimejichukua mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa kule, nakaa na kwenye kikao changu nakaa na mstahiki meya, nakaa na mheshimiwa DC, nitamfikishia hayo. Lakini pia kuna swala la mradi, lakini pia nimekuwa nikizunguka kata zote na ziara yangu hii, lengo kubwa kuhimizana kuwa na miradi yetu. UWT tusioombaomba tena, tuwe watu wa kujitegemea. CCM oye! Goba oye! Mradi mliochagua ni mradi wa mapambo kiasi cha shilingi 1,500,000. Tayari mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji ambaye pia ni mjumbe wenu wa kamati ya siasa sorry, ameahidi 200,000.
Tano.
Okay, 500,000, tuseme 500,000 utatoa wewe ambao umetanguliza 200,000. Basi na mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tutachangia kiasi cha shilingi 500,000. Lakini pia mna eneo ambalo tayari mna matofali, mna simenti, naomba muanze msingi. Tutakaposhuka kwenye matawi lazima tunaanzia kata, tuwakute tayari mmeshaanza, tutajua sisi tunawasaidiaje. Lakini simenti ipo, tofali zipo tokea nilivyokuja last time mpaka sasa hivi hamjaanza. Wewe na kamati yako ya utekelezaji mjichange, muanze. Hata tutakapomleta mdau ataona na nyinyi mmeonyesha nguvu, sio anakuja anakuta matofali yameshaanza kupata fungus. Kweli hiyo jamani?
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru tena na kushukuru mwenyekiti wangu kwa mapokezi mazuri. Kama alivyosema mjumbe wangu wa halmashauri kuu, kila kitu excellent. Wazalamu wanasema excellent.
Mlifika kwa wingi, uvumilivu 100%, bashasha 100%. Kwa kweli mmekuwa karimu na mmekuwa mkinikarimu mara kwa mara. Mimi Goba hii ni mara yangu ya kwa chaguzi, hii ni mara yangu ya tatu. Nilikuja kwenye udiwani, nilikuja kwenye mwenyekiti, basi pia nimerudi kama mwenyekiti kutoa shukrani zangu. Muhimu ni mashirikiano, kupendana, kuombeana upendo, amani, kutakiana kila la heri. Mimi nadhani tutafika tu. Kwa umri wangu mniendelee kuniombea. Umri wangu na wamama naongoza kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo natakiwa hekima na busara ya hali ya juu, muendelee kuniweka kwenye maombi. Nawapenda sana Goba, ni kata nayoiheshimu katika wilaya hii ya Ubungo. Mmekuwa nyinyi katika kata tatu za wilaya hii, nanyi ni mojawapo. Yaani nyinyi hatimaye tutavuka, lakini pia wamama 25 tuna jambo letu, kura zetu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipata nafasi hii kwa dharura, tunasema baada ya kuondokewa na rais wetu awamu ya tano. Basi kikatiba ikamlazimu awe rais, lakini 25 ni uchaguzi wa kumpigia kura. Wamama tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mwanamke mwenzetu, jemedari wetu. Amekuwa akitupa moyo, akipambana usiku na mchana kuhakikisha Tanzania inakuwa ya amani, ya upendo na mshikamano, na anaendelea kupanua wigo kidemokrasia, kila kitu kibiashara, na hatimaye Tanzania inaenda kuwika kimataifa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wa mkutano huu, naomba kusema nawashukuru sana na asanteni sana. Tutarudi kwenye ziara ya matawi. CCM oye!
Tunajua shemeji anakuwezesha mpaka sasa hivi uko hivi unang'aa na unaongea kwa ushupavu. Hii yote kwa sababu ya shemeji akuweki ma stress kichwani mwako. Shemeji oye! Shemeji angekuwa na kugea msongo wa mawazo, hata leo hii usingeng'aa na wala tusingekuona hivi umechangamka na unacheka na kufurahi. Kwa hiyo pongezi nyingi kwa shemeji. Shemeji oye! Kamati ya zawadi karibuni.
Nawapenda sana, asanteni. Na shemeji yenu atafurahi, naamini atafurahi sana. Na salamu zenu zitafika, na siku yote nitakuja naye hapa. Asanteni sana.